How prophetic word come to this, na nikashukuru nikasema this is a desired person. The grace comes before. Hallelujah. That grace ikakuja. And remember, si kuzunguka, aliita secretary wake na akaanza kuzunguka na hiyo file. Mimi nimekaa. Finally niletewa tu certificate na secretary. "Can you take this?" I decided nikasema, "Ai, my God, is this a high school?" Hallelujah. A desired woman. Bwana asifiwe. Let your life reflect the grace you have received. When your life received the grace you have received, all the time, maboma mingi zinaitwanga kwa mama nani, si ni ukweli? Umeshawaiona Mama Joy? Mama Joy, hallelujah. Kwa nini siitwe baba fulani? Because of what you have. Hallelujah. Let this reflect because of the grace. Anajua tu hata sometimes when you are a boss wanasahau wanakuita mama fulani. Have you ever seen that? Yes. There is a person mwenye nakumbuka in life wakati tuko wadogo tulikuwa tunaipelekwa, unaambiwa enda kwa mama Fanda nunua ABCD town. Unatuma kutoka Msikomo naenda kwa mama Fanda. Hallelujah. Na wanajua kama ni sukari ya mama Fanda inajulikana brand yake. If you are doing business, they know this is person. Hallelujah. The desired woman. Number two, be an Esther. Tell your neighbor, be an Esther.
Be an Esther.
Hallelujah. Be an Esther. We find that Esther stand up for truth even when it is scary. Esther stand up for truth. Remember the story of Esther?
Yes.
Alisimama kwa ukweli. When you are a man or a woman or a member of the church, we need to stand for the truth. Hallelujah. Hata kama ukweli, unajua sometimes ukweli haipatikani. Sometimes unaweza kuwa kazini lakini ukweli hauoni. Unaweza kuwa kwa biashara lakini hauna ukweli. Have you ever seen you doing business haina ukweli? Kwa sababu foundation ya hiyo business pia yoyote umeiweka kwa standard yenye sio kuwa ya ukweli. Hallelujah. Sasa unatafuta ukweli yoyote haipatikani. You are doing business and it's not on truth. So today, be an Esther. Stand up for truth even when it is scary. Hallelujah. Number two, God blessed you where you are for such a time as this. God bless you where you are for such a time. Now I go back to the message ya mom last week. You have a season. Have you ever asked yourself, what is the season that you are doing at this time? The commitment you have. We go to party friends. Are you doing the right thing? Because the Bible says there is time of everything. Bwana asifiwe. There is time of crying. There is time of mourning. There is time of happiness. There is time of all things that we do. Have you ever seen what season are you in? In the church, katika kanisa hii, uko majira gani? Bwana asifiwe. Be an Esther. Stand. Hallelujah. God bless you. You are for such a time at this. At this place, you are at such a time. You have a reason why. Bwana asifiwe. Number three, be an Esther. When we talk about being an Esther, you find that your courage could change everything. Hallelujah. Your courage. Esther stands for the courage. He was courage. The courage of Esther ilimbadilisha kila kitu. It changed everything. Everything that he was doing, it changed because of the courage. When you have courage, you will change this church. Bwana asifiwe. Courage will change your life. Courage will change your family. Courage will change your children. Hallelujah. Bwana asifiwe. You are praying for it. Bwana asifiwe. That is why unaona ya kwamba watoto wanaweza sahau. Watoto wanaweza sema haijulikani, lakini mama hawezi sahau. Chenye unapitia hauwezi sahau. Kuanzia uanze kumzaa mpaka saa hii hauwezi sahau. Wamekutusi.
Unajua pale nyuma, teremsha kidogo hayo. Pale nyuma ilikuwa ni kwamba pengine baba ametarajia mtoto kijana na unazaa msichana. Mother in law kutoka anasema sasa huyu naye anatujazia hapa wasichana tutapeleka wapi show? Kwa sababu wachana anaita kijana yake ambaye ni bwana yake, anamuita kana, anasema na kwani wewe tuletea tu hapa huyu mtu mweusi hapa mwenye anakuja kujaza choo. Kuna matusi wa mama wanapitia. Mwingine anakuja hapa anakutusi, anasema ya kwamba kwani unatuzalia hapa vijana, unafikiria shamba iko imejaa? Sisi tunataka mtoto msichana. Be courage. Hallelujah. Be courageous. As a church, we need to be courage. Let us face this giant. As we are praying, nilikuwa naona giant ya sickness, mtu akanaibari. You are burying this giant in Jesus' name. We are burying giant of being poverty, poor. Let me tell you, kuwa maskini ni shida mbaya sana. Ina drive mbaya. We need to refuse and bury. Hallelujah. We bury it. We forget it. Because already God has prophesied to us. Kama Mungu ametoa unabii, we need to drive and come in. What are you waiting? Watu wenye tunaenda nao mlimani, what are you waiting to bring cars here? Hatutaki kuchoka. Ujulikane. Hallelujah. When you are stamped, let me tell you. Siku moja ukidrive, I was driving one time. I remember my wife, tulikuwa tuna drive. Ukienda kwa boma, ukiingia hivi pap kwa mtu, kuku inatoka. Kila kitu, ndizi inatoka. Yaani wakati unaingia, yaani unakula vizuri, yaani saa hiyo sasa unatambulikana. Hata kama wewe sasa saa hiyo badala ya kukuita huyo mama wanaita my daughter has come. The name has changed. Hallelujah. My daughter is around. Has a say. Have you ever seen we go to the family whereby kuna vijana wengi, wewe ni msichana peke yako, but unatambulikana? That is where we are going. Hallelujah. Be courage. Be an Esther. Esther, be brave. He will give you strength. Hallelujah. When you have courage, you need to be brave because God will give you strength. Let me tell you, the strength that we receive, it does not come from any person. It comes from God. Hallelujah. Inatoka kwa Mungu. It comes from God. So when you have God, you are brave. When you are brave, you will face that mother-in-law. You will face that children who is drunk. You will face that husband who is drunk. You are facing that witchcraft that is coming on your way. You are facing those things that disturbing your family. Sometimes even people that you don't work and your husband is working. But because you are brave, you pray for her so that you make money. Utaona tu anacheka siku moja, acha nikupeko hii surprise. You receive surprise. Hallelujah. Wacha nikupeko hii surprise. Na surprise sio kidogo. You know when you are praying and God command the blessings to you. Sio surprise ndogo ndogo. Hiyo tumepita. Ya 1000 hiyo tumepita. Hiyo tumepita. Surprise ya nguvu. Unaona mama na profesa hiyo amepita. Mama umepita. Hallelujah. Number 3. Number 3. Types of desired women in the Bible. Be Ruth. Be a Ruth. Hallelujah. We find that Ruth in the Bible remained faithful even when the path is uncertain. Remain faithful. Kuwa mwaminifu. Be faithful. You know, faithful it starts with small thing. Ruth remained faithful with small thing. Being faithful na kwamba umebaki mwaminifu hata kama ni shilingi 10, ni fungu la 10 umetoa shilingi 1, uko mwaminifu. You remember that woman mwenye alitoa penny na Yesu akakuja kuisambua. By the way, in the Bible, watu wenye waliongea na Yesu for 3 quarters are women.
Yes.
And yet you find because of the tradition hakuchoose hata mmoja kuwa disciple. But on the way, women played a big role in the Bible.
Yes.
Walicheza sana.
Yes.
They carried a lot. No disciple was a woman. But we find that They did a lot of things. Walifanya mambo mengi sana. That is why unaona ya kwamba wakati alilisha mikate watu 5,000, walisema they were 3,000 women, men and 2,000. Walisema 3,000, they were 5,000 men, si ndio? And under that 5,000 men, 3,000 are ladies. Bwana asifiwe. And 2,000 are men. And because of the Bible, ikacombine ikasema 5,000. Ruth, loyalty and love can speak louder than words. Loyalty and love can speak louder than words. When you are loyal and you love, it just speak. Vile nilikwambia that lady alikuwa tu na upendo, hakuwa na njia. Bwana asifiwe. Kwa biashara zako zinakuwa tu za upendo, maongezi yako inakuwa tu ya upendo, unakuwa na furaha every time because you are it speaks more better. Bwana asifiwe. It speaks louder than words. You know, when you have words, people who have words, hallelujah, they can speak. You can find somebody speaking and speaking and speaking and you don't finish. Speak. Loyalty and love can speak louder than words. And we see here, trust Ruth, trust God's hand even when you can't see the full picture. Trust hapa. Ruth trusted God's hand even if you don't see the full picture. Hallelujah. Even if you don't see the full picture, you trust the hands of God. Hallelujah. Because God is working behind the scene. God is working behind the scene because you are trusting God. I remember there is a time when we were starting the church. By the way, pokeeni salamu za Apostle Christy. Pokeeni sana. Hallelujah. Alisema nisalimie wasichana wake wanne. To my four daughters wako. Nasema yes. You are trusting God behind the scene. Umeongezeka. No, yeye amejua tu wanne, but nimemwambia wameongezeka. That is our prayer. So that as we prepare to celebrate this new year, akikuja second year, tutakuwa majuu. Tutamwambia now apart from four wamezalisha. Si ndio? Hawajaficha talanta. Bwana asifiwe. One day tulikuwa kwa pastors meeting wakati walikuwa wanaomba, then Reverend Salim alikuwa na preach, na wakati alikuwa na preach, the anointing was very heavy that time. Naona ananiita akaniambia, "Pastor Moses, let me tell you, it is good God alikunena na wewe ukaanzisha kanisa, and this church you have started and already you have daughters in the church, that church. I see Mayanja is going far because of daughters. Let me pray for them." He was just praying under the anointing of God. Asema afadhali when you have daughters, it's okay. When you define this word daughter, have you ever find one day your dad calling you my daughter? How do you feel? When your dad calling you, "Hey, msichana wangu," you just feel kila kitu inafanya nini? Inanyooka. Inakuja. Hata wewe mwenyewe unabarikiwa. Bwana asifiwe. Even if you don't trust, hallelujah, you don't see the picture. I see people, they were not seeing the picture of this church, and still you are not seeing where you are going, and we are going far. Bwana asifiwe. You trust. Bwana asifiwe. So be like Ruth. Hallelujah. And fourth person, be a Mary. Be Mary. Hallelujah. Do you remember the story of Mary in the Bible? Kuna Mary Magdalene na Mary. Hallelujah. Mary stay humble and say yes to God's will. Bwana asifiwe. Stay humble and say yes to God's will, even when it doesn't make sense. You stay humble and say, hallelujah. You are just saying yes, even if it doesn't make sense.
You know we have people who just choose only senses. Hiyo mkutano sitakaa. Haina sense. Hapo mahali siendi. Hiyo meeting sifanyi. Sioni sense. Hallelujah. But you are there. Bwana asifiwe. How can I go to that kesha? It doesn't make sense. You have time. We find that Mary also, you don't have to have all the answers. You don't have to have all answers. Bwana asifiwe. Hauna haja ya kuwa na majibu yote. Hata ukiwa na jibu ngapi? Moja. Unajua kuna watu wenye nilikuwa na deal na pray na madams also, watu wenye wamesomea teaching na ni madam. Pole kwa mention that. Wanatakanga they are principled. And all teachers who are ladies, they are principled. Tuna deal nao. Wanataka jibu ikuwe yenyewe. When you are working with them, hawezi guess. Bwana asifiwe. Anataka ako principled. Hallelujah. So hapa the Bible says even if you don't have to, even if you don't have all answers, God is there for you. Bwana asifiwe. Just a heart that is willing and surrendered. You make a heart that is willing and surrendered. So today, as we are here, I want to tell you, it is a time, time has come for us to kill giants in our life. This is the season for us to kill giants in our families. You know, David killed the giant. As Christians, we need to kill the giant. How many people are ready to kill giants? If you are ready to kill giants, be ready. Every giant of failure, we are killing it. Every giant of lack, we are killing it. The giant of poverty, we are killing it. The giant of sickness, we are killing it. We are ready to kill giants. That is the desired women in the Bible. Hallelujah. Praise God. Bwana asifiwe. How many people are happy today? They are ready to kill the giants. For this woman, we find that she is a hardworking woman. Number one, the woman that God desires is a hardworking woman. You are a hardworking. As I speak as a woman, I'm not just speaking that this. It's just a word that has come, but it is for all of us. As members of the church, we need to be hardworking people. Let us be hard work. All things that we do, let us hard work. When you do hard work, it's good. Hata matunda yenyewe inaonekana. Are you hardworking in prayers? How many times do you come to church? How many times do you desire the will of God? You know how many times what you do things of God? That is why the Bible says, put God first. Everything you put in school, put God first. Mnasikia watoto? Put God first. As a hardworking person, you need to put God first in your hard work. Hallelujah. Shows good business sense. Show good business sense. Good business sense. That's a good deal. Have you ever find somebody you have just una mawazo na hauna pesa and somebody say this is a good deal, then you get money from there. That is why the Bible says come buy without money. You can die for something. Show good business deal. Then God will provide for you. Hallelujah. Has compassion on the poor. Has compassion on the poor. You know, it's a time for us to have compassion. Hallelujah. Kuna huruma kwa poor. Hallelujah. Anybody who is poor, you have compassion for her. Don't chase away. Seme unajua sasa mimi saa hii ni songo, siwezi ongea na watu wa chini. Nimebadilisha. Hapana. Bwana asifiwe. Show compassion. Has compassion to the poor. Then we find here plans for the changing season. Plans for the changing season. So as a person of God, you need to plan for changing season. As I say, Ecclesiastes inasema there is time of crying. There is time of loving. Hallelujah.
You need to plan for it. Don't just say that because ni wakati wa malio mimi siwezi. Hiyo kanisa sitaki. Imeniletea mbaya. Hayo mambo sitaki. Hallelujah. Know the season that you are in as a Christian. Kama tutakuwa tunacheka tu na wewe kila siku, ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi every time ametenda mema, unaona yani furaha peke yake, lakini haujaingia majira mengine. Ndio tukakujua vizuri, tutakosana. Utaona tu hiyo kanisa hawawezi jua watu kwa sababu hawanijui mimi, hata sitambulikani, siko pale. Hapana, we need to know the season. When the season you are in, we are with you because the church is there for you all the seasons. Bwana asifiwe. Majira yote tuko na wewe. Sikuwe kama ule mwenye nilisoma siku moja akasema, pata pesa nikujue tabia. Hallelujah. The seasons that you are weeping, we are with you. Don't cry today, and when you are successful, you run away. Yaani tumeomba na wewe, tumeomba, tumeomba, lakini kwa sababu kameonekana kamwezi kidogo, nyota imeonekana. And by the way, I'm seeing people are being hapa, watu wanabarikiwa. Watu wanabarikiwa hapa. I'm seeing it. Ukitaka kujua mlima yenye mtu anabarikiwa, unaona vile anapanda. Ndio utaona mbele ni mteremko. Kuna vitu zitazaliwa mara moja tu. Pwa! Zikizaliwa mara moja zinakuja zote mara moja.
Mara moja.
Na wewe pia kuwa mwaminifu kwa mara moja. Hallelujah. Kuwa mwaminifu kwa mara moja. Because this is the season. It can be season of, hata wacha nikwambie, hata kama biashara zimekataa, haziwezi kataa miezi yote. Kwani unasema niambia zikatae tu miezi yote? Ah, my Jacqueline. Hii haulali, usiku haulali, saa uko na connection. Unaenda Baringo kwa barabara unarudi. Yaani Mungu gani tunaomba? Mpaka ifanyike. Haleluya. Mpaka itendeke, hata kama walikukataa wakasema hautafaulu, utafaulu. Unajua siku moja Mungu alishika watu akawasukuma akasema ni lazima. Hata unakumbuka mwenye alikaa kwa dini 38 years na si alipona. Bwana asifiwe. Na sasa wewe utakaa 38 ukingoja nini? Why are you sitting 38 years? You cannot sit 38 years. Those things are coming to pass over. Because I'm seeing people. Kuna dada mmoja alinichekesha, alikuwa na deni, alikuwa na opportunity deni ya 300,000. Akakuwa na faulu sijui deni ya 170. Akakuwa na deni sijui ilikuwa opportunity, faulu, Equity, alikuwa na deni. Huyu dada alikuwa na madeni town hii. Mpaka akitembea kuanzia kwa ofisi ya governor hawezi tembea straight. Hawezi tuenda straight kuanzia kwa governor mpaka kwa stage chini, kwa sababu anashikilia watakutana na wanachama kwa hiyo street. Na wengine wamesema tukimpata huyo. This lady, when we prayed, NMB Bank come in. Bank ikakuja, alikuwa na idea ya biashara. Na wakati bank ikuja ikamsettle kaka. Unajua kuna watu wenye, unajua wacha nikwambie, ukikuwa na deni ukitaka loan anywhere unaweza pata because it already inajifuta. Hata ukienda kwa app ukisema fuliza wanakupa kwa sababu deni inakuwa. So this lady, kuna NMB Bank inakuja, ilikuja wakati ilikuwa inaingia town, wakaita wafanyabiashara, yeye pia akakuwa kwa hiyo meeting. Akakuwa wakafanya, wanasema we are looking for business people, ideas and whatever, tutawatembelea. Na yeye akakuwa frank, akaenda akashare na manager na akamwelezea hizo shida zake zote. So what they did, wakasema we are going to buy all these loans, tutakulipia na ukuwe na central place mahali pamoja. Hallelujah. Ndio utakuwa unalipa moja, kwa sababu alikuwa anakufa. Huyu anakudai, huyu anakudai, huyu anakudai. Wakati unakaa unashangaa, sasa nifanye nini? Sasa unabadilisha kutoka tu kwa gavana kutembea kufika hapo stage.
Ni ngumu. Utabadilisha tu njia uendeko huko chini, utoke huko hiyo street ya chini tena upige kona ukuje na machanja hapa katikati ujifiche huko Moi Primary. Ndio ukuje utokezee sasa cooperative. Ni kama huko ni kama na kwake hakai, nyumba imefungwa.
Embe ya Kenya.
So this bank wakanunua madeni yote, ilikuwa karibu 560, na wakamwambia, "What we do, apart from 560, we are giving you 1 million so that you do business." It was God. So this 1 million, hizi bank zingine tutalipa hii madeni yote, lakini ukuwe mahali pamoja ukuwa unalipa milioni 1. As we are speaking, alipeleka hiyo milioni 1 mbio mpaka wakashangaa, na yeye mwenyewe akafikiria, yani hii pesa ilitoka wapi? It was God. Bwana asifiwe. So we have certain things you need. Natakana ujue season yako ni ipi. Bwana asifiwe. As I go ahead, is an honor to her husband. This lady, she is an honor to her husband. Have you ever find that when you are a honor to your husband, wakati unafika unasema, "Ah, huyo mama anaweza." Bwana asifiwe. Huyo mama wachana naye. Jina tu peke yake ya mama imejenga. Hallelujah. Her strength of character, her strength of character. This is a woman. Then we find has the wisdom to instruct her children and to advise others. Has the wisdom to instruct her children. Have you ever find a mom hajawahi soma lakini ana instruct watoto wake wenye wamefika university? Anawaambia ukweli, this is the right wife you can marry, this is the right husband you can get. Wamefika university, wamesoma, lakini hawana akili ya kupata bibi mzuri, hawana akili ya kupata bwana mzuri. But this woman encouraged them. Bwana asifiwe. Give them strength. So as a Christian we need to have wisdom to instruct. That is why nasema unaweza soma uweke mbali, lakini hauwezi shinda akili ya mama. Bwana asifiwe. And finally, she can well manage the affairs of her household. Manage affairs of her household. Bwana asifiwe. Manage affairs of your household. Affairs of the house. When we speak about affairs of the household, the welfare of the home, the school fees iko ndani, si ndio? The food, the whole year. Even you can ask yourself, chakula yenye umekula ukipanga last 2024, wacha tuone. Ukianzia 2024 day 1 mpaka day last, chakula yenye mlikula ilitoka wapi? How do you plan for it? Sometimes umekuwa na surprise, siku ingine unakulako samaki hata yenye hauna habari, unakula kuku yenye hauja budget, siku ingine unakula nyama, siku ingine ni diet tofauti, because you know the affairs of the home. So as we pray today, if it is God's will for you to marry such, it's good. Hao wanaongea kuhusu marriage and other things. But here we find that all effort will be well rewarded to such a person. Bwana asifiwe. As I speaking, all effort will be well to you. As we pray today, I give you grace. Let the power of God come to your life. Let the anointing of God come to your life so that you are remaining faithful to God. Bwana asifiwe. Be faithful to God today. Tusimame tuombe. Kuwa mwaminifu kwa Mungu. When you are faithful, God will stand with you. Hallelujah. Tusimame sisi wote. We want to confess to God today. Let the power and the plans of God remain to us. That is why mahali walisema when Jesus say yes, nobody can say no. Bwana asifiwe. Najua ibada ya leo imekuwa ibada nzuri kwa Mungu. Mungu amepokea utukufu kwa sababu yako, na siku hii ni siku njema. Wacha tuombe. Inua tu mikono zako juu, sema: Bwana Yesu, siku ya leo niimarishe, unisimamishe, nikuwe mwaminifu kama virtuous woman. Baba, asante kwa kibali na utukufu ambao umeachilia kwa maisha yangu. Na Mungu, siku ya leo naomba nisiache jina lako, neno lako lifanye kazi ndani yangu. Na mimi siku hii natoa unabii kwa mikono zangu. Ninapotoa unabii kwa hizi mikono, nabarikiwa. Sasa toa unabii kwa mikono zako. We mwenyewe tutoa unabii yenye unajua. Just speak to your hands. Just toa unabii kwa hizo mikono. Confess to it. Just confess to your hands. Confess to it. Just confess today. He is God who want to change you. He is God. Just toa unabii. Just prophesy to your hands. Kila siku, kila mapepo yote we are burying it. Kila mapepo yote, every giants we are burying today. Every giant of failure we are burying you. Every giant of lack we are burying you from our hands. This giant of sickness and disease we are burying you katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kibali kipya ambacho umeachilia kwetu. Na siku hii Baba, umetuinua, umetupanua kama kanisa lako, tunasema asante. Asante kwa kutuondoa kwa maharibifu. Asante kwa kutuongoza, maana wewe ni Mungu wetu. Ukainuliwe na upewe utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.